Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Okay, kuna mambo mengi zaidi ya kuyazungumza katika anga la kimichezo, lakini ikija suala zima la kupata burudani zote kuhusiana na michezo, PMTV inakuwa sehemu sahihi kabisa kujipatia ile yote ya kimichezo ambayo tunakusogezea kila muda, kila wakati kupitia page yetu ya PMTV TZ ndani ya YouTube channel yetu. Mimi nataka nikwambie leo tupo na Kevo ama Last Born wa Yanga. Nataka nizungumze naye hapa. Nafahamu kuna mengi zaidi huko kwa ajili ya kuyachakata. Sijaonana naye kitambo kirefu, nataka nimsikilize hapa na yapi ya kuniambia. Lakini kwa nguvu kubwa PMBet ambao anakuambia endelea kubaki muji ni kwa nguvu kubwa zaidi, ukiendelea kupata burudani ya soka ndani ya Super Sport unaweza kubashiri michezo yote na kujishindia pesa juu ya pesa, lakini la kubwa zaidi kuna zawadi ya gari kale na Toyota IST unaweza kuipata kila baada ya wiki 5. Lakini wachezaji wote wa michezo ya kasino ndani ya Royal Plus unaweza kucheza michezo yoyote ile ambayo ukianza kuspin kuanzia shilingi 500 na kuendelea, una uhakika mkubwa wa kujishindia pesa, lakini pia gari kale na Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nipo na Kevo bwana, ndugu yangu hapa, naona leo amekuja, ameniambia Kaina bwana, kuna vitu vingi, na mimi nikamwambia Kevo upo wapi? Vipi lakini uko poa?
Niko poa ndugu yangu, ya jana uliyaona?
Ya jana sasa ndio niliyaona.
Mtu
Nikasema kwani vipi mbona ndugu yetu hajulikani?
mwenyekiti ka mind sana. Hey, hilo tawi mbona mimi silifahamu? Hilo tawi limetoka VIPA.
VIPA.
Mbona alipo kwenye system za wanachama hapa wa matawi yangu. Kwa nadhani mwenyekiti amemaliza kila kitu, yani kila kitu unacho kiona ndani ya ile timu mwenyekiti ka clear. Lakini ili swala la ndugu yangu kuto kutambulika limeniuma sana.
Dr. Mo nilimuona baada ya muda naye kaposti kasema sio kama mimi nakupinga, sio kama mimi sikupendi mwenyekiti, ni mwenyekiti, lakini ametoa vitu vyake pale, anasema yeye anachotaka mafanikio yale ambayo waliahidiwa hayajatimia. Pengine labda sasa hapa tumwambie nani mwenye usahihi, Dr. Mohamed ndugu yetu ama kiongozi alivyoelezea naye tumemwona ana hoja zake.
Yaani Dr. Mo unamweka level za Murtaza Mangungu. Kwanza ni kumkosea heshima Mangungu. Dr. Mo ni kama shabiki fulani ambaye ni short temper. Tumekuwa tukimuona hapa mara kadhaa, leo anakuja na hili, kesho anakuja na hili. Kuna nyakati ambazo asubuhi anakuja akimsifia Mo, jioni anakuja anakuambia Mo ndo chanzo cha timu yao kuvurugika. Kwa nadhani hawezi hata kwenye level tu za ubishani au level za intelligence au level za kielimu kwanza, kimamlaka yenyewe, yeye still ni shabiki, hata wanachama mwenyekiti wake amesema hamtambui. Kwa nadhani Dr. Mo anabaki kuwa tu level ya shabiki tu kama shabiki wengine, kwa sababu mwenyekiti mwenyewe kashasema sio mwanachama na hilo tawi ambalo analisemea yeye halifahamu. Kwa nadhani swala la Dr. Mo kumkompea na Mangungu by any means ni kumkosea heshima mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu.
Mangungu
Wanachama wa Simba waliokutana wakafanya majority rule wakamchagua Murtaza Mangungu Kuiongoza klabu yao.
wenyewe.
Sasa anatokea mshomvi mmoja kachoka huko Kigoma, unamjua, katoka huko Kigoma anaanza kuleta chuki binafsi.
Mshomi ndo nani? Dr. Mohamed.
Jana nimemsikiliza, unajua Mangungu ukiacha pia kuwa mwenyekiti wa Simba ni mzee wetu yule.
Ndio. Sana.
Ni baba na familia yake na watoto wake, na anapaswa tu kupewa heshima kama unaompa baba yako na mama yako. Kwa nadhani Dr. Mo hata kama anaelezea kero na matatizo ambayo yako ndani ya klabu yake, anatakiwa yaani kumface Mangungu na kumwelezea Mangungu kwa kuwa na ule hata ubinadamu, humanitarian reason, lakini anavyomface aondoke sijui nini.
Yeye mwenyewe.
Kwa nadhani kuna sehemu amekosea na anatakiwa kujirekebisha.
Sawa. Lakini pia tunaona migogoro namna gani inazidi kupamba moto Msimbazi. Wanasema nini kuumia kwa kuku si furaha kwa mwewe, sijui.
Sasa hapo kwenye swali lako la migogoro hapo bana, kwenye pitapita zangu asubuhi bwana, nimeona mashabiki wengi sana wa Simba wameposti baadhi ya picha ambazo zinaonyesha watakuwa na mkutano Jumamosi, sijui ile kama nakumbuka
Ndio mkutano mkuu Juma tarehe 16 itakuwa ni lini? Jumapili hiyo.
itakuwa ni Jumapili sehemu moja Temeke. Sasa nimekaa nimeangalia lile bango, nikaja nikaona interview ya ndugu yangu GB, siku hizi simuoni, ananikimbia sana.
Amepotea sana.
Namuona tu huko YouTube na kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nadhani mashabiki wa Simba wanatakiwa kuelewa kwanza, kwenye Simba kuna kitu kinachoitwa uongozi, Nikiwa na maana ya uongozi kutokea kwa wanachama, bodi ya wakurugenzi, wao ndo wana mamlaka ya kuitisha mkutano sehemu yoyote. Okay, fine, mnaenda kuitisha mkutano wa kutatua changamoto zilizokuwa ndani ya club. Tumemwona Mo Dewji amekuja hapa, amesema anaenda kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Murtaza Mangungu tumemwona amegoma kujiuzulu na amesema linapokuja swala la kusajili wachezaji Atasimama na atawasajili wachezaji kwa pesa zake na nyingine atapewa kwa wadau.
Atasimamia.
Sasa wewe Dr. Mo umeshiba viazi. Wewe GB64 umetoka kwako, umekunywa chai tu, tena chai kavu, umekutana na mwenzio na mwenzio na mwenzio, mnaenda kukaa kwanza Temeke. Mnaichambua timu ambayo tukiwaambia hata mumsajili tu mchezaji wa kizawa, yaani kwenye eneo tu la ushambuliaji hamwezi. Mnaenda kutatua matatizo gani? Tajiri akiongea Mo Dewji tunaelewa kwa sababu ni mtu ambaye akija akiweka rasilimali fedha timu inaenda. Murtaza Mangungu amepewa haki na wanachama kwenye mkutano mkuu na kwenye uchaguzi mkuu wa kuiongoza Simba. Tena sio tu kuiongoza Simba, kuiongoza Simba upande wa wanachama wenye hisa nyingi kuliko hata za mwekezaji. Wana authority ya kuongea. Ila sasa wewe umeshiba viazi, umemchukua na mwana Simba mwingine na mwingine na mwingine, imechukuana kwenye tawi ambalo hata mwenyekiti alifahamu, mnaenda kukaa kufanyisha mkutano. Kwa nadhani kuna namna wanakosea, hata haunyimwi kutoa mawazo yako, hamnyimwi kukutana, lakini ni formal way au ni informal way. Kwa nadhani wanakosea na wanamkosea heshima kuanzia mwekezaji wao huyo Mo Dewji na mwenyekiti, kwa mwenyewe Murtaza Mangungu, na wao wenyewe wanazidi kutuonyesha ni watu wa design gani kwenye mpira wa Tanzania.
Mpaka viongozi. Hivi hii hatua ambayo wamefikia Simba sasa hivi tunaona viongozi wanajiuzuru, Salim Try Again amejiuzuru kupitia mitandao ya kijamii tena hadharani, lakini pia tunaona Mohamed Dewji mwekezaji na amerudi tena kama mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi. Hili hatua ambayo wamefikia Simba, nyinyi kama Yanga mkiangalia, maana kwenu nyinyi ni pazuri tu, wanasema kulia mwenzio akinyolewa na wewe tia maji nywele zako. Mnaichukuliaje hii hatua ambayo amefikia?
Bana Kaina, hizo ni vuta nikuvute zinazoendelea ndani ya klabu ya Simba zimekuja kutuonyesha wadau wa mpira kwamba Simba haikuwa taasisi au kampuni ya kimichezo, ila lilikuwa ni genge fulani la wahuni. Tumeona CPA Masudi.
Simba ni wahuni tena.
Tumemuona CPA Masud ameongea yake, watu mpaka boxer za wachezaji wamewekewa kwenye madeni.
Ndio.
Tumemuona Murtaza Mangungu, tumemuona Salim Try Again wakati anajiuzulu na changamoto alizokuwa anaelezea. Kwa nadhani pale kuna jinamizi fulani. Waswahili hawakukosea kusema zimu likujualo halikuli likakwisha.
Halikuli likakwisha.
Hawakosei kwa sababu gani? Ndo huyu huyu Try Again ambaye amejiuzulu akatupa na pendekezo la Mo Dewji kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Ndio.
Na hata masaa 6 bado nafu yajaisha, anakuja Mo Dewji anasema yeye anaenda kuiongoza bodi ya wakurugenzi, na hatamwacha Try Again hivi hivi abaki kuwa mwanachama.
Bodi ya wakurugenzi. Ajiuzuru hivi hivi.
Atamweka pembeni na atamweka kwenye wajumbe wale wa bodi. Sasa hii inafikirisha. Miaka miwili nyuma ndo huyu huyu Mo Dewji ambaye aliamua kupumzika kwa sababu ya majukumu kuwa mengi. Huyu huyu Try Again ambaye aliletwa na Mo akaamua kumpa Mo kacheo kengine ambacho ni kapo akapo fulani hivi. Akatuambia Mo Dewji ni rais wa heshima. Sasa rais wa heshima unarudi tena kuja kwenye bodi. It means nini? Ulishapewa highest position, wewe ni rais wa heshima wa club. Leo hii kurudi kwenye bodi kwa mtu ambaye ulimleta yeye kusimama kwenye nafasi yako inaonyesha kama Simba bado kuna janja janja nyingi sana. Na hii inatukumbusha wakati wa mzee Kilomoni. Wengi sana mlimsema ule mzee kwa nyakati zile, lakini majibu ya Kilomoni yanaanza kufahamika. Majibu ya ndugu yangu Mheshimiwa Kigwangwala yanafahamika. Nadhani Simba yako majinamizi mengi, lakini kwa jicho la kawaida ninavyoiona ile Simba, nadhani the big problem is Mo Dewji. Ni Mo Dewji kwa sababu gani?
Nilimsikia pia,
Unajua siku zote kwenye taasisi ukishahudumu kwa muda fulani tukaona kweli umefanikiwa, ili kuweka heshima unapumzika kama alivyokuwa amepumzika.
Ndio.
Ila staili yake ya kurudi tena kwenye ile position imekuwa ni mbaya. Huyu ni Mo Dewji ambaye msimu mmoja nyuma kwenye Simba Day alikuwa analilia tiketi ya watoto VIP. Tukio kubwa kama lile Rais Samia yupo VIP, haikupaswa kwa cheo chake, kwa hela alizoziweka Simba hizo bilioni 20 ambazo hazipo, awe analilia tiketi kwenye mitandao ya kijamii. Ni huyu huyu Mo Dewji msimu huu muda Simba anaikaribia mechi yoyote kubwa, anazusha mambo yake kwenye mitandao ya kijamii. Ni huyu huyu Mo Dewji ambaye alituambia anapata hasara ndani ya klabu ya Simba.
Ndio.
Kwa nadhani Simba Mo Dewji anahitaji Simba zaidi kuliko Simba inavyomhitaji Mo Dewji.
Mo Dewji.
Kuna watu Tanzania wana fedha wanaweza wakawekeza kwenye mpira. Kama ndo huyu huyu Mo Dewji, nisikilize.
Sasa wewe Kevo, unavyomwambia wenzio mwekezaji aondoke, kisa wewe tayari una mwekezaji ambaye kasimama.
Mimi sina mwekezaji. Mimi nina mfadhili na muhisani.
Si bosi.
GSM pale ana mkataba tu wa kuuza jezi. Kwa nadhani big problem ni Mo Dewji. Kwa sababu gani? Mambo kama hayo nayokuambia. Sasa unajua siku zote kwenye taasisi bwana kuna flow of information. Taasisi yoyote ile unayoifahamu wewe, information zinatoka top to down.
Ndio.
Tunasema top down. Lakini kwa Simba imekuwa vice versa, inaanzia bottom up. Yaani inatoka chini inaenda juu, afu wa juu anatii wa chini anachomwambia.
inaenda juu. Wa chini.
Ndio kilicho kinatokea ndani ya klabu ya Simba. Kwa nadhani anaweza kaondoka Try Again kwenye bodi, akaja Mo Dewji na bado tusifikie mwafaka. Kwanza anakuja kuongoza bodi ipi? Mo jana kwenye ile video juzi anakiri atakamilisha mchakato wa mabadiliko, transformation kwenye Simba, si ndio?
Ndio.
Sasa kama wewe unatuaminisha kwamba kwenye Simba bado transformation haijakamilika, unakuja kuongoza bodi ipi? Ni bodi ya korosho. Kwa nadhani Simba mwenye uhalali mpaka sasa hizi as we speak ni Murtaza Mangungu, kwa sababu wanachama walikaa kwenye mkutano mkuu wakamchagua kwa idadi ya kura nyingi, wakamweka pale awe anasimamia hisa 51%.
Mangungu.
Sasa hizi 49% ni kama hazieleweki. Mo Dewji leo yupo, kesho amemleta Try Again. Yani kama inakuwa kama auioni ile hierarchy ya kwenye organization kwamba sasa hizi kiko kitu fulani, baadaye kitakuja kitu fulani. Kwa nadhani Simba matatizo yako mengi, lakini kwangu mimi tatizo kubwa ni Mo Dewji.
Ni
Murtaza Mangungu katika mtu ambao ni very innocent kwenye ile club ni Mangungu. Kuna nyakati hapa msimu jana nadhani Simba ndio amecheza African Football League.
Ndio.
Rais wa CAF, rais wa FIFA Infantino, Arsene Wenger kocha zamani wa Arsenal, wako kiwanjani, MC wa shughuli anamtambulisha Mo Dewji kama mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Infantino.
Mo Dewji anasimama anapungia watu mkono. Murtaza Mangungu alikuwepo. Mangungu angekuwa ni mtu mwingine ambaye hana uvumilivu, kesho yake tungesikia sakata kubwa. Kwa hiyo hii inaonyesha kwanza Mangungu anaheshimu kila kinachofanyika ndani ya klabu ya Simba.
Walisema yupo yupo lakini hana nafasi ya kuzungumza.
Na mimi namuelewa kile chuma kinavyosema hakijiuzulu, na kielewa. Akijiuzulu kwa sababu kwanza kwenye majority rule anayo. Katiba ya Simba inasema utakuja mkutano, atachaguliwa mwenyekiti, atahudumu kwa muda fulani.
Mwingine.
Mangungu yuko Simba kwa sababu ya majority rule. Hawa wengine wako kwa sababu ya minority. Mtu kama Mo Dewji yupo Simba kwa sababu tu amewin public empathy ya mashabiki wa Simba, kwa sababu alikuwepo Simba muda fulani, Simba imefanikiwa, basi akirudi atafanya jambo lolote. Lakini tukienda mahakamani sasa hizi ile Simba mpasuko umetokea. Wa kwanza kushinda kesi ni Murtaza Mangungu. Na mimi nawashangaa sana kuanzia Mo Dewji kuja kwa wao kina Kisugu, kina GB64, kina Dr. Mo ambao wanataka kushindana na Mangungu. Unajua Mangungu ukiacha mambo ya mpira ni mtu mwingine kwenye, yani kama leo uanze kubishana na Ole Sendeka, utamweza Ole Sendeka? Mangungu mimi ninavyomjua professional yake ni politician, yuko tu kwenye mpira by accident. Kwa hiyo nadhani Simba wenye matatizo ni kuanzia hao mashabiki ambao ni bendera fata upepo, kwa bosi wao mwenyewe huyo Mo Dewji ambaye anaongoza bodi ambaye yeye mwenyewe ashakiri bado haijakamilika. Kwa hiyo nadhani upande ule ndo una shida, lakini kwa Mangungu namuona yuko sahihi sana, na bado mimi nasimama upande wa Mangungu leo, kesho, na siku nyingine. Na Mangungu mimi simuoni akitoka madarakani. Huwezi ukamlaumu, hauwezi ukamlaumu Mangungu amekuletea Jobe wakati muda Jobe anasajiliwa, nyewe ndio mlikuwa wa kwanza kumshadadia.
Upo pamoja naye.
Hauwezi ukamlaumu Mangungu sijui mchezaji fulani anaanza mbele ya mchezaji fulani. Nini maana ya kumweka Mgunda kwenye timu? Nini maana ya kuwepo kwa Benchika kwenye timu? Kwa nadhani Mangungu tu ni kwa sababu amechagua kuwa mpole, ndio maana watu wanamhukumu. Najua siku zote kai na bwana, ukiwa hauna pesa hauthaminiki.
Wanasema wenye pesa ndio wenye sauti.
Wenye pesa ndio wenye sauti. Sasa kwa mfano unavyomuona sasa hizi pale Mangungu, nadhani angekuwa na pesa watu wa Simba angekuwa na mnanga hivyo. Yaani watu wanamnanga kwa sababu tu wametafuta udhaifu fulani ambao wanaona Mangungu wanao, wanaamua kumponda. Wamemwona Mo Dewji ana pesa, kwa hiyo wakasema mengine yote potelea pote. Kwa hiyo nadhani Simba kazi wanayo. Na kama wanadhani Mo Dewji, ngoja nikumalizie. Kama wanadhani Mo Dewji ndo suluhisho la haya mambo yote, wanajidanganya. Mo Dewji alikuwepo Simba msimu
Kwa kurudi kwa Mo sio suluhisho la mapito haya magumu wanayopitia Simba.
Inaweza ikawa ni suluhisho kwa wao, lakini swala linaloitwa ubingwa, nimeona tetesi tetesi wachambuzi mmeingia kwenye
Ila misimu mitatu ile ambayo alikaa Mo Dewji kama mwenyekiti mkuu wa bodi ya wakurugenzi Simba, ndio misimu ambayo Yanga mlikuwa mnavuana mashati kweli kweli. Nakumbuka hadi nyimbo zilikuwa mshaanza na nyinyi kuingia katika wimbi la kuwajadili upya viongozi wenu. Msimu wa mwisho ndo ambapo Mo alijiuzuru na yeye kuwa kama rais wa heshima, akarudi pale Salim Try Again. Pengine labda kasi ya Mo ile alikuwa anaifanya kipindi kile, nyinyi hamuogopi pengine wimbi la ushindani linarudi kwa ukubwa zaidi?
Hii mbona iko wazi? Mimi nishakwambia Mo Dewji, kwani sio tu uiongelee hiyo misimu ambayo muda Simba wanatusumbua. Tuje tu kwenye msimu ambao umemalizika. Unakumbuka usajili wa Luis Jose Miquissone?
Ndio.
Si tulikuwa tunasema huyu amejitenga kwenye timu, lakini zile tweet tulikuwa tunaziona kuna mchezaji X kafanya jambo fulani, X kafika airport. Kwa hiyo ni kama mtu ambaye alikuwa anashiriki kinyume nyume. Kwa nadhani swala lako la kuniuliza kwamba muda Mo yupo hiyo miaka mitatu minne, Yanga tulikuwa tunateseka, vipi anavyorudi sasa hizi tutateseka? Hatuteseki kwa sababu ya kitu kimoja. Mimi kama Simba watafanikiwa kumrejesha kwenye uongozi mzee wangu marehemu, Mungu amrehemu, Hans Poppe.
Hans Poppe.
At least wanaweza wakaja wakatutikisa. Lakini kama
Kwa maana hakuna kiongozi mnamuogopa zaidi ya Hans Poppe tu ambaye ameshafariki.
yani sio tu huyo Mo kurudi kwenye bodi ya wakurugenzi, wamtoe yule Kajula, wamlete Barbara Gonzalez kuwa CEO.
Okay, CEO.
Kina Magoli wote nasikia sasa hizo wameenda mpaka Zambia, wanasema wanataka kurejesha ufalme wao. Ufalme which? Ufalme where?
Ufalme huu.
Ufalme huu. Yani ndani ya Engineer Hersi, ndani ya Ghalib Said, tajiri wa mpira ambaye hana account ya Instagram. Na kwanza kabisa katika kitu ambacho tunatakiwa tushukuru, yani katika kitu ambacho wana Yanga tunatakiwa tushukuru, katika kitu ambacho mashabiki wa Yanga na wapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga tunatakiwa kushukuru, tajiri wetu hana gubu.
Kwa nini account ya Instagram Kevo? Aingie live. Nini?
Yaani hana gubu kabisa. Angekuwa na gubu sasa hivi tungekuwa tumeshawakosa wale kina Pacome Zouzoua, kina Yao Attohoula kwa Siao, kina Stephane Aziz Ki, Magician MVP wa ligi kuu.
Aziz Ki.
Kwa nadhani Simba acha wajitekenye, kurukaruka kwa maragi ndo kuiva kwake.
Kwa nini MVP jamani?
Si wewe umeona wana watu wanampamba sana. Leo wamejisikia asubuhi wameposti bwana.
Azizi.
Azizi wapi? Yaani Azizi ana maadui kwenye ligi hii, kuanzia bodi ya ligi, TFF, watu wa Azam, watu wa Simba, wote ni maadui zake Aziz Ki. Leo asubuhi bwana, kuna peji moja ya mpira, mamlaka ya mpira Tanzania, imeamua kuanza kumpamba Faisal. Nimeona wameandika the fattest hat-trick kwenye ligi kuu ya NBC. Wameweka kipicha cha Faisal pale, wamempamba.
Ila bado halijajulikana, tujajua ni Faisal Salum Abdallah ama ni Stephane Aziz Ki.
Bana, yani ngoja nikwambie, kuna mambo ambayo unatakiwa uambiwe, afu kuna mambo mengine hutakiwi kuambiwa. Yani inahitaji elimu gani ya Cuba kujua Aziz Ki ndo MVP wa ligi kuu?
Ujiongeze tu.
Mtu ashakuwa top scorer. Mtu kwenye kiungo hamna hata kiungo anayemkaribia kwenye idadi ya numbers, magoli aliyokuwa amefunga na assist ambazo ameassist. Kwa nadhani ili swala ni kupaka paka tu mafuta kwa mgongo wa chupa. Stephane Aziz Ki ana deserve kila tuzo ya kwenye kiungo, tuzo yoyote unayojua ligi kuu ambayo inamhusisha Stephane Aziz Ki anashinda. So umemwona Baka mwenyewe amekuwa MVP kule Zanzibar. Sasa kama Baka amekuwa MVP Zanzibar, nyuma ya Faisal na Mudathiri.
Sawa bwana Kevo. Ya basi.
Yaani hapo ni kwa Zanzibar.
Mchezaji bora
Bwana mdogo hajafua dafu. Aya, huku bara anafua vipi dafu?
Faisal Salum.
Yaani hii tunasemaje? Ifanyike baada ya ngao ya jamii. Hizo tuzo zitolewe kabla ya ngao ya jamii, zitolewe usiku, zitolewe msimu kesho, msimu kesho kutwa. Kama hata pewa Stephane Aziz Ki hazitakuwa tuzo valid na zitakuwa ni tuzo za chumbani tuseme.
Wamejipa wenyewe.
Watakuwa wamejipa wenyewe. Ni kama zile nyingine ambazo walikuwa wameamua kujipa jipa fulani hivi.
Ila mimi nataka unitumie salamu kwa Dr.
Watu wametaja
Mohamed. Si una namba yake?
hatapokea bana yule ana stress, mwenyekiti amtambui. Mwenyekiti amtambui yule.
Awe bwana, tumsalimie tu. Nataka nimpe salamu zake kwamba umemwambia ni umemhitaji jina gani kwanza? Umemhitaji hapa?
Shabiki Mlamiogo.
Mla miogo wa Kigoma.
Mlamiogo wa Kigoma ametoka huko, ameshiba magimbi yake, anasumbua sumbua tu watu. Ngoja nimtafute hapa Dr. Mo.
Mtafute bwana. Au ndo kajichimbia sasa hivi, maana anasema wana Simba wote wamejichimbia.
Ngoja kama simu yake itaita. Maana siku hizi simu inaita. Muuni sana huyo.
Anaona anataka kumpanda kichwani kijana. Okay.
Haezi akapokea simu yangu huyu. Sasa najua simu ya Shurba. Mwenyekiti amtambui kabisa. Anauliza ili tawi la Simba VIPA ni tawi gani hili?
Ndo akina nani?
Haizi akapokea Dr. Mo.
Sawa na Kevo, mimi nakushukuru.
Shukuru sana, ni kuna mengi zaidi ya kuyazungumza, lakini kwa leo tulitaka kuangazia haya kuhusiana na
Kwa nini hujataka kuangazia?
Nataka kuangazia haya bwana. Maana sasa hivi hiyo nyinyi ndio mnaona, watu wa nje ndio mnaelewa yote. Wenzenu sasa hivi hawaelewi waende wapi, watoke wapi.
Bana Kaina, katika kitu ambacho ukijui, katika muda ambao mashabiki wa mpira Tanzania tunateseka ni kipindi hicho. Unaweza ukasema wachezaji wameenda likizo, makocha wameenda likizo, Gamondi ameondoka, sijui nani ameondoka. Basi katika msimu na kipindi ambacho mashabiki wa mpira tunaingia vitani ni this time. Mimi simu saizi nikiingia Instagram naogopa. Mara Azizi anaenda Simba, mara sijui Lomalisa yupo, mara sijui Chama anakuja Yanga.
Chama kuja.
Yaani mambo ni kibao, lakini sisi tunashukuru kwa sababu ni ndo mpira wetu huko hivyo. Tunasubiri dirisha lifunguliwe, afu likifungwa tunashusha sasa pressure kuangalia nini kinafuata.
Na muda wake huu. Tunaanza kujijenga upya.
Lakini mbali na yote tuliozungumza hapa, unajua nimetembea tembea kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu anatamba na kikosi chake bora cha msimu. Sasa kuna mchambuzi mmoja akamweka Ngoma akasema kwa sababu ncha kwake tusidoubt zaidi, lakini kwangu mimi nikisema nipange hapa kikosi changu bora cha msimu, hata benchi siwaoni majamaa wakiwepo.
Bora cha msimu. Ina maana hata benchi upati mtu wa kukaa pale.
Ni hata benchi siwaoni.
Kuna Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, kuna Fabrice Rwamba Ngoma,
Haizi akawa kwenye kikosi changu bora. Haezi tu, sio kikosi tu, hata kwenye squad nikiambiwa nitaje squad ya msimu, haezi akawepo.
kuna Ladack Chasambi, mtoto mdogo huyu kaingia mwisho mwisho kabisa, lakini kidogo afadhali Ladack eh?
Maybe kidogo kina barua kidogo ameonyesha.
Kuna Ayubu Lakred pale vipi na Diarra Matampi eh?
Hapana, kuna kina Ley Matampi, kuna Djigui Diarra, wachezaji wako wengi. Nimesikia hapo ulikuwa unamuongelea goalkeeper wa Singida Black Stars, ameonyesha kiwango bora kuliko hata Ayub.
Ndio
Kwa nadhani wachezaji wa Simba wapo, Azam wanaingia at least kidogo watatu wanne fulani.
Ayubu eh? Faisal Salum Wakosi
Yumo Faisal, Pascal Msindo, Kipre.
Sawa, na Msindo, Kipre Junior.
Wapo.
Sawa, sisi tunategemea kuwaona wengi zaidi msimu ujao. Umeniambia unaogopa zaidi ukiingia mtandaoni kuona huyu anaenda huku, huyu anaenda huku, lakini kuna Prince Dube, semaji la mwenyekiti wa wasemaji, alituibia siri hapa. Azizi pale Clatous Chota Chama, mbele yuko Dube pale, mwana wa mfalme. Hii ni siri alituibia, mimi sitaki tuiongelee hapa, lakini tunategemea tutaona yapi zaidi msimu ujao, na kama tulivyoweza kuzungumza na Kevo hapa kuhusiana na mambo mengi zaidi yanayoendelea huko mitandaoni. Hii ni PMTV ambapo tunakuambia sisi tumekaa kiburudani zaidi, tunakusogezea leo za kimichezo kwa muda sahihi kila siku. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Picha safi anakusogezea director Alex. Shukrani sana.